Wapenzi watazamaji, katika studio zetu hakuna kulala, tunakesha ili mradi tukupashe. Saa hii ni saa 6:05 za asubuhi siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2025. Naomba nikupitishie updates ambazo zinaendelea kuhusiana na hii safari ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kumuaga. Hii leo siku ya Jumamosi, Odinga atawasilishwa upande wa Kisumu aweze kuangaliwa, kisha mwendo wa saa 9 safari itaanza kutoka Kisumu Mamboleo kwa barabara kuelekea Siaya nyumbani kwake. Sasa hivi saa 6:06 za asubuhi usiku, mamia wameweza kumiminika njiani upande wa Kisumu town wakisubiri Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kuwasilishwa. Mashabiki wa Raila Odinga hawakufi moyo. Kitu ambacho ninapendea mashabiki wa Raila, hata kana kwamba ameaga dunia, wanasimama na Raila Odinga kipindi ambapo alikuwa uhai. Walisimama na Raila kipindi ambapo alikuwa uhai, na vile vile wamesimama na Raila hata baada ya kufariki. Mfano, angalia situation katika kaunti ya Kisumu saa 6:07 asubuhi sasa hivi. Unadhani ni hiyo peke yake? Naomba nikupeleke upande wa Kondele, headquarter ya Kisumu sasa. Unajua headquarter ya Raila upande wa Kisumu ni Kondele, penye mashabiki wa Raila Odinga wako. Stronghold ya Mheshimiwa Raila Odinga mwenda zake Kondele. Sasa upande wa Kondele, maelfu ya wananchi, maelfu ya vijana wako barabarani, wamesema hakuna kulala, ni mkesha. Wanakesha wamuone kiongozi, wanakesha kumuomboleza kiongozi ambaye aliweza kupigania taifa, ambaye aliweza kuleta ukombozi, ambaye aliweza kuleta ugatuzi, ambaye aliweza kupigania amani iweze kupatikana katika taifa letu la Kenya.
Picha ya moja kwa moja Kutoka Kondele, na bado watu hawajaingia Mamboleo Kenyatta Stadium. Lazima baba tumuone. Picha ya moja kwa moja kutoka Kondele, na bado watu hawajaingia Mamboleo Kenyatta Stadium. Lazima baba tumuone.
Kuna watu ambao watashangaa ni jinsi gani Raila aliweza kupata wafuasi ambao wanatembea na yeye mpaka sasa hivi. Unajua kuna siku ambayo Raila Odinga aliweza kutumia pesa eti kwamba anawanunua wafuasi, no single day. Mumaiona serikali ikitumia pesa kuwanunua wananchi waimbe two term. Kitu ambacho hawajui, ile hatua ya kulazimisha wananchi waweze kuimba two term eti ndiposa waweze kuwapea pesa inaishia pale pale mahala ambapo wanawapea wananchi pesa. Wakiondoka hapo wamesahau, hawataki kusikia hizo story. Wanasiasa wamekuwa wakiwanunua wananchi kwa kuwapea 50, 100, 50, 100 ndiposa waweze kuwapenda. Lakini hakuna siku ambayo mwanasiasa mwenda zake Mheshimiwa Odinga aliweza kuwanunua wafuasi wake. Raila aliweza kujiundia timu yake, aliweza kujitafutia wafuasi wake. Aliweza kujitafutia kivipi? Number one, alikuwa anaelewa vijana mambo ambayo wanataka. Number one, vijana unajua walikuwa wanataka kazi, na ndio maana ulikuwa unasikia Raila Odinga katika hotuba zake nyingi alipokuwa anazungumza, alikuwa na champion vijana waweza kupewa kazi. The second thing ambayo iliweza kufanya Raila akapata stronghold ya watu ambao wanamfuata ni jinsi ambavyo alikuwa na champion rights za Wakenya, yaani anatetea haki za Wakenya. Ukweli, yeye ndiye alikuwa anatetea haki za Wakenya, na hakuna kiongozi ambaye anaweza akatetea haki za Wakenya, kwa sababu viongozi ambao tumeweza kusalia na wao sasa hivi ni watu ambao wanatetea maslahi yao. Mwanasiasa anasema okay, sasa nimeingia hapa, wacha ni kule kule, wale wengine shauri yao, wakati wa kura utafika tena tuwapelekee pesa tuwadanganye. Number 3, kitu ambacho kinafanya Raila Odinga anafuatwa hivi, hata kana kwamba ameweza kuaga dunia, Mwenyezi Mungu aweze kulaza roho yake palipo na wema, ni kwa sababu aliweza kupigania freedom of speech, uhuru wa mazungumzo. Unaona venye nazungumza hivi, ni Raila Odinga aliweza kupigania hayo. Mnajua hapo zamani palikuweko na televisheni moja na redio moja, na wengine wote hawaruhusiwi kuzungumza. Maybe kitu imetendeka, wananchi hawapaswi kuambiwa mpaka ujumbe huo utumwe kuelekea Nairobi, kuelekea kwa redio na televisheni ya serikali.
Lakini sasa freedom of speech ikapiganiwa na Raila. Zamani haukukuwa unazungumza, eti sasa unazungumza vibaya kuhusu serikali, ungefinywa. Lakini Raila akajitolea, akapigania haki na uhuru wa mazungumzo ambao tunajienjoy sasa hivi. Hata hakuna haja uwapee wananchi pesa eti kwamba wakupende, pigania haki zao. Angalia ugatuzi ambao tunafurahia, number 4 or number 5, ugatuzi ambao wananchi wanafurahia, devolution, kwamba siku hizi serikali iko karibu na wao. Ni Raila Odinga aliweza kupigania. Si hiyo imeweza kutosha wafuasi wa Raila kumfuata, kwa sababu ni baba wa demokrasia, baba wa kutetea haki, baba wa amani. Ni nadra sana kumuona kiongozi mwenye anaweka ambitions zake chini na anaweka taifa mbele. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Na Raila ni mtu ambaye alikuwa na msimamo, na ndio maana unaona wafuasi wake wanamfuata. Nimeweza kusikia ndugu zangu kutoka upande wa Kondele wakisema kwamba hii leo kipindi ambapo watakuwa wanamuaga Raila Odinga wakimsafirisha kuelekea nyumbani kwake Siaya, hawatakuwa wanasikia maamuzi kutoka kwa maafisa wa polisi, bali wao ndio watakuwa wanaambia polisi jinsi ya kufanya. Kama wanasimama wasimame, kama sasa wanaenda wanaenda, lakini si eti polisi anaanza kuwavuruga. Wamekataa hilo. Imagine ni usiku na maelfu hao wa wananchi wamefika wakimungoja Raila Odinga. Ni kipi ambacho kitatendeka kukipambazuka? Namba 2, wanasiasa ambao wako mamlakani, wacha hii iwe funzo kwao, waunde uhusiano mzuri na wananchi, ndiposa wakiondoka unakuta kwamba wanasherehekewa. Mheshimiwa Odinga aliunda uhusiano mzuri na wananchi, na ndio maana unaona wanamsherehekea. Hao viongozi ambao wako mamlakani waache kubeba watu vibaya. Watu wakiwaambia hivi, unasikia wanaambia polisi tipiga hao risasi kwa miguu. Waunde urafiki na wananchi, ndiposa kipindi ambapo wataondoka utapata kwamba wanasherehekewa.